E bana, bado tuko kwenye Legends Tour, tuko Manyara na niko na Domo Kaya, miongoni mwa wakali tunafahamu ana mengi amefanya. Yeye pia ni legendary na ndio maana yupo humo ndani. My brother, ni aje?
Na kipa banjo moja verse tatu, piga kodi mbili niachie moja, Mandavaku Domo Kaya Fellow ndani ya nyumba.
Nakubali. E bana, tumepata nafasi ya kuperform kwenye hii tour, tutaenda mikoa kadhaa.
Yeah baba.
Experience ikoje na kipi mlikimisi sana sana hapo kitambo kuwepo kwenye tour zenu nyinyi kama wakongwe?
Huu moja tu kwanza, kuna ile love ambayo pia ambayo mara nyingi wengi hatuonani mtaani, lakini kale ka umoja ambapo ulikuwepo kati yetu, ule upendo, tunakumbushana stori za zilitokea enzi watu walikuwa bado nao vijana au wadogo wadogo, sio? And all that ni vitu ambavyo vilikopo vinakosekana, so tunakumbushana, lakini pia at the same time tunaona bado tunaonana kwamba tuko wazima. Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu wenzetu wengine pia wametangulia, unajua. Kwa hiyo hata kuonana tu wazima, kujumuika pamoja, bado kuendelea kufanya kazi ambayo tunaipenda kwa pamoja, hiyo tu opportunity ambayo tumepata kwa Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni kubwa sana.
Umezungumzia waliotangulia, moja ya mshikaji wako, pacha wako ametangulia, una miss nini hasa? Tunajua alisaini mkataba hapo mwanzoni, yani mlikuwa naye mwanzoni na alikuwa anatakiwa kuwepo kwenye hizi tour.
Na mie tu kukamilisha hilo kwa ajili yake na yangu pia, na so far so good. Tumepiga show nzuri Moshi. Ingawa kidogo mimi nahisi nilikuwa bado, unajua unakuwa kuna saa kama unatamani angekuwa hapo. Kwa unaweza kuwa unapanga kufanya show ambayo ingekuwa ya watu wawili, lakini umekuwa peke yako. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, I'm getting better. Arusha nimepiga bonge moja la performance kwa kutumia mfumo wangu wa kimahesabu au mfumo wetu wa hip hop banjo moja verse tatu, unapiga kodi mbili unatuachia moja. Kwa banjo kidogo, afu inapigwa melody kali, vocal nyingi, kama kawaida ya Mandavaku. Baba,
Okay, na unaona tunajua kuziba nafasi ya mtu, kuziba pengo la mtu ni ngumu. Kuna mtu lakini unatamani aje labda awepo, labda kuendelea kukupa company, kuiona kwamba haiwi Domo Kaya peke yake, kuna dojo mwingine ambaye anaweza akakaa pale ili muweze kufanya kazi pamoja. Unatamani awepo mtu mwingine ambaye ana uwezo ule ule ili aweze kukaa kwenye hiyo nafasi.
itabaki kuwa ni tamani tu, lakini haiwezi kutokea dojo mwingine. Kwa hiyo vovote ambavyo itakavyokuwa, Mungu atakavyopanga, sababu hata mimi na Dojo hatukuwahi kupanga kukutana kufanya mziki pamoja, lakini ilitokea. Kwa hiyo vovote Mungu ambavyo ataamua, hivyo hivyo ndio itakavyokuwa. Na mimi siwezi kusema nitaanza kutafuta mtu wa kukava pale, hapana. Yes, so vovote ambavyo Mungu atakavyopenda, labda pengine nitakutana na watu ambao nita collaborate nao, ambayo ikatokea chemistry nzuri, basi pengine tukafanya ngoma zaidi ya moja, au tukafanya hata album pengine tukaendelea kufanya pamoja, huwezi kujua. Yote.
Nikiwa namalizia, mipango yako ikoje? Kwa sababu tayari uko mwenyewe, lakini sasa hivi mlikuwa mna mipango mkiwa pamoja.
Mimi nitaendelea pale tulipoishia au nilipoishia, kwa sababu tayari hata kabla ya matatizo kutokea tayari nilikuwa nafanya projects na baadhi ya projects ambazo ziko tayari ziko, na yaani mimi bado nitaendelea pale tu nilipoishia, na watu ambao wanapenda muziki wetu kama kawaida watapata ladha yetu kama kawaida, kwa sababu kwa asilimia kubwa huwa anahusika kwenye swala la uandishi. Kwa hiyo uandishi utabaki pale wa Kimandavaku kama kawaida, na ule uwezo ni mkubwa bado, kwa sababu wanafanya mazoezi sana ya kuandika, ya kufanya mazoezi ya physically and all that. So naamini nipo kwenye mazingira sahihi ya kuendelea kufanya kuanzia pale nilipoishia. Get from the amount ambayo tumekubaliana nao, maanake sasa the other part is not there anymore, lakini tuna mikataba. Akanambia wewe utalipwa ile asilimia yako ambayo unastahili, ile ambayo angestahili jamaa kupata tayari tulishakusanya na tulishatuma kwa shemeji, na nilikuomba account number ya shemeji na uliniombea. Nikamwambia sawa, kama ndio hivyo. Je, uliongea naye hivyo? Kwa sababu obvious mimi nitakuwa na perform, atakuwa ananiona na atajiuliza what is going to happen. Akanambia hiyo usiwe na wasiwasi, sidhani kama anaweza akauliza. Kwa hiyo nadhani they sort out everything, na ndio maana niko hapa.
Bana, wish you the best. Makamuzi kama.
Na asante sana. Knock knock. Je, yeah, hip hop banjo moja verse tatu, piga kodi mbili na chie moja.
Ligala DOMO KAYA Fellow from the Click wa Mandavaku. Yeah.